Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Player.
Mimi kwa maoni yangu US Alger anakwenda kubeba kombe hili kwa sababu unajua kila safari ina mwisho and I believe Yanga wamekuwa bora sana, lakini they are meeting timu nyingine ambayo ni bora. Ligi ya Algeria ndio ligi bora linapokuja swala la uwiano wa ushindani, yaani ukiangalia tofauti kati ya timu inayoongoza ligi na timu inayoshika nafasi ya saba na timu inayoshika nafasi ya 14, kuna uwiano mdogo sana, tofauti na mahali kwingine ambako ukienda kwa mfano Tunisia, Misri, tofauti ya Esperance na Club Africain au Monastir inaweza ikawa kubwa kuliko vile ambavyo mtu unafikiri.
Ndio.
So I believe Yanga safari yao imefikia hapa na sio mbaya, kwa sababu unajua kwanza kabisa ile individual club record ambao wameiweka ya kufika fainali, good thing.
Ndio. Yes.
Of course wameitangaza Tanzania, lakini mimi I'm reluctant kusema hivyo kwa sababu unajua I wish Mayele was Tanzanian, I wish Djigui Diarra angekuwa Mtanzania, I wish Stephane Aziz Ki angekuwa Mtanzania, kwa sababu tungekuwa tunazungumzia pia Yanga wakitupa sababu ya kukaribia kuqualify AFCON ijayo, lakini akija masuala ya AFCON wote wanaenda kwao, kina Aucho, sisi tunakuja na wetu and we all know quality ya wachezaji wetu.
Tungeenda kombe la dunia kwa mfano.
Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, na hata ikitokea hivyo hawapaswi kuchekwa, hawapaswi kutaniwa kwa sababu at the end of the day, no, big history, big history.
Na ikitokea Yanga kabeba ndoo, Jeff? Ah, okay.
And na hizo ndio historia, kwa sababu kuna mwanamuziki mmoja wa Brandy, nadhani wa Marekani, Brandy anamjua, I mean Paul anamjua, anaitwa Brandy.
Ingawa Hata mi Brandy namjua, ehe.
Aliwahi kuimba wimbo ambao unaitwa Almost Doesn't Count. Kukaribia hakuhesabiki.
Chupu chupu si mafanikio.
Yani ile kusema kukaribia hakuhesabiki, lakini hii haimaanishi kwamba huu na hii watu waielewe vizuri.
Sawa. Sawa sawa kama
Yanga kufika tu hatua ya fainali wameweka historia kubwa sana, na kwa mujibu wa malengo yao ambao walijiwekea ya kutoka salama kwenye hatua ya makundi, wame
ndio. Sawa.
beat odds za yale ambao wamejiwekea.
Lakini ndoo umewapatia USM Alger.
Lakini in my humble opinion, najua watu watatukana, watakereka, let it be. Usma anakwenda kuchukua ndoo.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.